Watu wanavyoenda kaburini ndio wanaenda kuzika. Simba tayari imeshafariki, Simba ishajifia, Simba imeshapoteza dira kwenye soka la Afrika. Kitendo cha kuanza kusajili makapi ya Yanga tena yaliyochoka ni kwamba tayari maono yao ya mpira wa Afrika yameishia hapa. Just imagine kwa klabu ilivyo, unaenda kumsajili mtu kama Niki Kibabage. Niki Kibabage, yani matatizo yake, effect zake sisi tunaziona na tunazijua.
Fullback ya Boni.
Yani matatizo ya mpaka tunamwacha Kibabage, tunajua kwamba yule sehemu fulani anapwaya na sehemu fulani yuko kwenye ubora wake, lakini kesho na kesho kutwa hizi dabi za Kariakoo linaweza likatokea pale kapiga pasi kidogo ukasikia kapigiwa simu na injinia, lakini leo hawawezi kuyasema. Sio, umenielewa? Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alikuwa Singida Black Stars pale mpaka jana anakula lungu moja, yuko uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kwa kiwango kipi kilichowashawishi ambacho kakionyesha Singida wao kumrudisha pale? Kwa lipi yani alilolifanya Singida Black Stars mwamba wa Lusaka mpaka wamrudishe Chama Simba?
Pengine jezi ya Simba ni nzito, pengine wanaamini akiwa pale makubwa yatafanyika.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, huo ni uongo.
Ehe.
Labda kama wamemrudisha Chama kwa mahaba yao ya miaka 8 iliyopita, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka, hii miaka 4 ya Yanga ya mafanikio iondoe, rudia ile miaka 4 ya Simba.
Ya mafanikio.
Kwa hiyo jumlisha ya Simba 4 na Yanga 4, 8.
Ehe.
Chama kaja hapa Tanzania lini? Ujumlishe ugawe upate miaka yake vizuri, ili amuite babake dadi vizuri kwenye YouTube.
Ah, godi.
Yani tujumlishe tu wenyewe kwa wenyewe hapa tupigane mahesabu. Kama wewe umemuona Chama wa miaka 8 iliyopita ndo kakukaa moyoni, ndo arudi aje aisaidie Simba ya sasa hivi, ya sasa hivi. Sisi tuko ni mashahidi tu. Uzuri wake Yanga tuna roho mbaya na tunatoa tahadhari kwa viongozi wetu tena kwa mara nyingine. Utani wa jadi upo, lakini hakuna kuoneana huruma. Tukikutana nao ni kupeleka moto, kufunga kadiri magoli yanavyohitajika kuingia.
Kwa Simba hii kaka.
Yaani huruma na ujamaa hakuna.
Winga Morris. Ehe.
Hiyo na hapa.
Eh.
Kwanza kile kitimu chao chote.
Ndio.
Yaani unaona wenyewe hata wakicheza wa kidogo wanamuonea afueni uwanjani ni huyo mtoto huyo Morris Abraham.
Eh. Ehe. Eh. Huyo Morris Abraham.
Lakini hawa watu wazima wote kamkumbe kamkumbe, yani butua butua. Hivi nani anakustua? Kibisawala nyie mjamuona pale juzi na Mtibwa Sugar?
Kashuka winga mpya.
Yupi huyo Gue?
Uwe kipande cha mtu.
Niko nimekaa pale, hakuna Msenegali anayekubali timu taifa lake linachukua kombe AFCON. Yeye yuko Meja Isamuyo anaangalia sare na Mtibwa. Yaani Msenegali kabisa. Taifa lake linachukua kombe, ameacha kwenda kusherehekea huko, yuko na Mtibwa Sugar pale anashangaa shangaa tu. Mimi niko hapa na tunashuhudia. Na sisi tutakuwa mashahidi wa kwanza kuwauliza, mlishangilia juzi viongozi wenu walivyo. Maana leo wamezibwa mdomo na macho kwa kuletewa Chama, lakini havina siku.
Chama.
Leo tarehe 21, tarehe 24 Simba kwa uwanjani, maana tuna siku 3 tu za kuona tena kilio kingine cha Simba wakilalamika kwamba kwa nini viongozi wamemrudisha Chama, hawezi kukimbia, hawezi kukaba, pasi zake hazifiki. Yaani tutaona malalamiko mengi.
Na watu wanasema eti Yanga Afrika ndio mmeumia zaidi usajili wa Chama.
Hatuwezi kuumia shehe.
Yaani imewauma kuliko ya Kibabage.
Hivi Yanga ushushe Allan Okello, manake mtoto kaja kutusaulisha Stefan Aziz Ki Magician.
Ehe.
Tulikuwa wana Yanga wote tunawaza hapa, Aziz Ki nani atakuja acheze kama Azizi? Amekuja Slate ule Celestine Ekua. Watu wote tukawa tunasubiri Ekua anaweza kawa kama Azizi. Kaja Dumbia, tukawa tunasubiri tumuone AI acheze kama Azizi, bado.
AI. Eh. Eh.
Lakini mechi day 1 tu, Allan Okello master, fundi wa mpira. Kila mwana Yanga anasema yes, zile pasi penetration, ile miguso ya pasi nyepesi nyepesi, yote iko miguuni kwa Allan Okello. Ana miaka mingapi? 16.
Wanasema eti ndo na mashujaa.
Hasa kwenye miaka
Ndo na mashujaa.
mtamuona na National Ahli, kwani si tunapata tabu? Si kwa timu letu sasa hivi.
Eh.
Mwangalie ule Msukuma Damaro pale katikati.
Ndio.
Anatukumbusha sisi Asumani Idi Chuji.
Chuji. Ah.
Anatukumbusha Mbuyu tuite sisi Mohamed Damaro katikati ya dimba. Yaani kila ukiangalia Yanga sasa hivi Unaliona kombe la Champions League lile linakuja.
Champions League.
Kila kwenye lile kundi. Sawa. Tuna alama 4. Kwenye hizi mechi zetu mbili na Al Ahly 7 lazima tufikishe.
Kwa nani sasa?
Kaa nazo sisi tuna mechi nje ndani na Mwarabu Al Ahly.
Ndio.
Kwake atajuta na kwetu tutamaliza.
Kwake atajuta?
Na kwetu tutamaliza.
Ahly.
National Al Ahly. Kaa nayo lisiti yangu sijawahi kutema maneno bure. Kwa busta la Yanga liliondoka hapa. Busta la Pididi. Tutawaonyesha burudani ya soka kutoka kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga.
Vipi kwa upande wa mtani wako? Busta aliondoka nalo hapa.
Mtume Rasuli Muhammad.
Ana matumaini ya kufuzu kwenye hii stage.
Kitu pekee ambacho tunapaswa kuombea dua wenzetu waende salama warudi salama.
Basi.
Lakini kwenye matokeo nje ndani wanapoteana. Hawana timu. Wewe una timu, yani timu imshinde Mtibwa iende ikamkomali Express ni Tunis.
Walikuwa wanatunza energy labda.
Unasema?
Energy.
Kwa energy ipi? Mimi niwaambie sisi tunacheza na National Ahly. Tutaonyesha maajabu ya soka la mpira ambalo Yanga analo. Kwa sababu hauwezi ukawa na beki tatu za Afcon, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, katika ubora wao, katika quality walionayo, wakae watatu pale kule Uarabuni, alafu tumchukue Zimbwe Shabalala wingback ya Afcon ikae kule, alafu tumrudishe Yao Kouassi Attohoula akae wingback ya kule, hata kama hayuko fiti tukasema tumchezeshe Izra tu. Mohamed Damaro akikaa na Duke Abuya juu yao, si kule juu tunamwacha Pacome na kina Dube wamalize shughuli, wale kina Depu kule tunawaambia nyinyi shughuli yenu, hao wanatosha kuzima hapa ngoma. Al Ahly asikatize mitaa yetu. Lakini hapo tunakuwa tumecheza wewe, ukija nyumbani tutakushambulia utajuta, tutakushambulia utajuta.
Full mukoko.
Hiyo ndo Yanga Afrika ya kisasa. Nyie endeleeni kusajili hao wazee wenu, wazee ambao sisi kwetu huku ni viongozi wa matawi, nyinyi kwenu ni wachezaji. Yaani Chama ukimleta Yanga sasa hivi inabidi awe kiongozi wa tawi.
Kiongozi wa tawi godi.
Umri wa kuwa kiongozi wa tawi yule alete wanachama Yanga.
Mlimsajili lakini hata nyinyi. Alipita Yanga Afrika huyo mchezaji.
Hawa sisi tulimchukua kwa sababu sasa ndo nakupa.
Sababu gani godi? Ehe.
Jeuri yao walisema sisi hatuna uwezo wa kumsajili Chama.
Kwa hiyo
Ndio maana tukamchukua akawa anakuja hapa anakaa benchi.
sio kwamba kwa ajili mlivutiwa na mchezaji.
Hatukuwa na muda naye sisi wa kumtumia kama mchezaji. Sisi Chama tulimchukua ili mradi kwa sababu jeuri yao kuwafundisha kwamba tuna uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye timu yenu.
Mkude.
Ndio hiyo. Tunao uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye Shabalala ule pale. Oh, mnapiga waseme na mwingine ambaye sisi hatuwezi kumchukua tumchukue. Tunao uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye timu yao akaja hapa tukamfundisha kukaa benchi.
Kwa hiyo Yanga inasajili kwa ajili ya kumkomoa Simba.
Sasa sisi tukitaka kwa ajili ya kucheza kwenye timu yetu tunasajili huko Aziz Ki, Allan Okello, tunaenda kuchukua Mohamed Damaro.
Kelo.
Tukitaka watu wetu wa kutumikia Yanga tunaenda huko.
Ehe. Ila mkitaka kumkomoa
Tukija pale tunakuja kukomesha. Tunachukua mtu tunakukomeshea, na bado tumeambiwa kwamba kuna jambo la kumkomesha mtu.
Mjumba unabomoka.
Tutakuja lazima tukomeshe.
Hamjamaliza.
Lakini tukitaka watu wetu wa maana tunaenda kule tunamchukua Diarra tunamleta hapa. Golikipa wa maana. Lakini wewe ukitaka golikipa mapema tu wewe Masalanga, si unaona kabisa kaja kuzima ngoma ya nyonga mwenzie.
Mnachukua Masalanga mnamleta. Buffon huyo.
Yule golikipa yule.
Ehe.
Nitajie golikipa wa Tanzania mzawa aliyewahi kudaka 16 bora ya CAF.
Goalkeeper AFCON. Bado.
Bado vipi? Huyu vipi huyu jamani?
Hayupo, hayupo.
Masalanga kadaka 16 bora ya CAF.